Ulikuwa unaishi kwa huyu bila mahali pa kukaa. Nikakwambia tulia. Aliniwekea pesa mpaka nikampigia simu jana. Nikamuuliza ni wrong number umetuma. Kaeni na mimi nitawainua kwa jina la Yesu. Wacha nisitaje, sitakuwa nataja pesa lakini najua haikuwa ndogo. Mtu hakuwa na makao na mlicheka, wachawi walicheka kule. Nimeingia huko kwa hiyo familia nimepambana. Hiyo ndio sadaka kubwa nimeona kutoka kwa familia yao. Mimi najua vita huko itakuwa rahisi sana kwa jina la Yesu. Mtu mmoja kwenye anaweza toa sadaka na uaminifu, vita ikawa rahisi kweli. Andikeni mahali kuna adui ataanguka huko kwa jina la Yesu. That one I know. Na kuna level unaweza ningusa nikwambie unoti safi na niwe sina doubt. Hata nikwambie take that to bank. Ni atole anasemanga take it to bank. Mimi kuna level unaweza ngusa Mungu wangu nikwambie wewe na watoto wako vita imeisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Unajua kuna mtu tu anaweza toa, lakini kuna mtu unaangalia mahali mlipatana maisha yake vile ilikuwa, you cannot accept this. Yule mama kuna siku alileta pesa nikamwambia arudi nazo kwanza amalize shida. Sikuwa na pesa. Sasa nilikuwa napigia show nimuulize, are you sure hii pesa ukinitumia watoto wako watakula leo? Wapendwa, kuna Mungu mbinguni kwa jina la Yesu. Mimi siongei sana, lakini you know what? Kama itawezekana, kaeni na huyu Mungu wangu, huenda atakuinua kesho. Hao watu nasema kuna mtu atakuja hapa na magunia ya pesa. Mko hapa tu leo na hamjijui kwa jina la Yesu. Ya Yesu makomba tamu. Unasikia tunauliza fulani na ako wapi? Na fulani ako wapi? Ni upendo wa Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nyinyi hamjui. Endelea na keyboard yako nimalize kazi. Hamjui kwa nini napenda watu. Unajua mimi naweza kukuangalia hivi hauna kazi na hauna shilingi moja, lakini nyota yako ni kubwa hivi. Sema amen. Amen. Utasikia nikiuliza uko wapi? Hey, fulani nampenda kwa hao watu wanaulizia wanadhani niwachukia. Mimi kile kiko mbele yao wangejua nataka wakae na mimi hivi. Sema amen. Ndio nilituma huyu, namwambia naambia sister zako nawapenda sana, sijui wako wapi. Mimi hata sikujua. Let me tell you. Neno moja la nabii likiongea juu yako sio chuki, ni upendo wa ajabu na ni muujiza umeachiliwa kwa jina la Yesu. Nimesema hivi, nimewafungua kutoka leo, sacrifice zenu zimepanda milima kwa jina la Yesu Kristo. Si mchezo mtu kukuwekea more than 10,000 na ni Januari, inamaanisha anaelewa hii madhabahu. Sema amina. Na hii si madhabahu ya watu wengi, lakini the few wale mko hapa nitawabadilisha. Hiyo kujinyima, unajua sadaka ni kujinyima, unatoa na una. In fact watu wengi hapa unitolea kile walikuwa nacho, unaanza tena. One day my God will come for you in Jesus name. Mimi nilienda kwa January, pesa ilikuwa kwa simu yote 21,000 nilifinya nikatolea Mungu sadaka. Naweza kukuonyesha. Na nikabaki hivyo. Pesa nilikuwa nao jana ilikuwa 3,000, nikatengeneza hii chuma ya crusade ya kubeba hizo vyombo. Nikiwa hapa ndio niliwekewa hiyo sadaka kwa shamba. Simu yangu ilikuwa na shilingi 400 pekee. Ukitoa ngojea kesho, Mungu atakukumbuka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. And I'm not telling you to relax. Wale mnaendelea Mungu wa Eliya kumtolea, msisahau alitoa mbele yenu kule. Cancel that in Jesus name. Tainua macho yangu Baba msaada, msaada, msaada. Kanisa nitainua macho yangu, tazameni, tazameni, ikiuliza msaada, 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 msaada.
Tutainua macho itazame, itazame wa Mungu Baba, msaada watoka msaada, msaada. Wapendwa, tutainua sisi macho yetu tutazame, tutazame milima, hata kama tuna chochote msaada watoka sio kwa mama yangu. Wapendwa, tutainua nitazame, nitazame kwa Mungu Baba msaada, msaada, msaada. Wapendwa, nitainua macho yangu tazame, tazame milima ikiuliza msaada wangu watoka wa msaada, msaada. Kanisa nitainua macho yangu itazame, tazame milima ikiuliza msaada. Kanisa nitainua macho yangu itazame msaada wangu toka wapi? Wagonjwa wote watainua itazame msaada wangu toka. Wapendwa, tutainua macho ya itazame msaada toka. Tumia akili. Wapendwa, nitainua. Simama na miguu yako mbele za Bwana, tumalize ibada. Ulisema nikutafute, nikutafute, ulisema nikutafute, nimeamua kukutafuta, nimeamua kukutafuta. Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, nimekuja nikutafute,
Tafute